Lakini pia tukienda upande wa pili, ni faida zipi za kuwa nchini Marekani?
Unajua Marekani unapata opportunity nyingi sana.
Ndio.
Faida ya kwanza, unajua unaweza ukajiendeleza maisha yako wakati huko una umri mdogo sana, kwa sababu Marekani wanaruhusu kufanya kazi mtu akiwa na miaka 16.
Ndio.
Imagine ukianza kufanya kazi una miaka 16 mpaka utakapofikisha miaka 25. Kama una akili ya kusave, unasema nafanya kazi na malengo fulani, yani unaweza japokuwa haitafika yani kule kabisa unapotaka, lakini ushajipeleka hata hatua mbili tatu, ushajipeleka.
Ndio. Asilimia kubwa. Ndio.
Cha pili, shule. Marekani hapa shule ukatae wewe tu. Unajua katika wale ambao wanafunzi wapo chini ya miaka 18, mwanafunzi akikosa kwenda shule siku 2, wanakufuata nyumbani, wanakuandikia barua, mbona mtoto hajaenda shule, haufanyi kitu chochote.
Ndio.
Serikali inaweza ikakunyang'anya mtoto wako kama hujampeleka shule, kwa sababu wanaona unamdhahiki ile haki yake ya kusoma.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni kizuri sana, tofauti na kwetu. Unajua kwetu elimu inakuwa shida sana, yani mtu mpaka sijui madaftari, ununue madaftari, kama hauna kile kiwango unakuwa unasoma yani vya shida shida.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa we mwenyewe tu useme kwamba mimi sitaki kusoma shule, mniache. Ndio hiyo niko naona ya muhimu sana.
Ndio. Kwa hiyo kwa upande wako uliona kama faida takribani tatu hivi kama ulivyosema hapo. Na tukienda moja kwa moja katika hasara za kuwepo nchini Marekani zipi?
Unajua Marekani, watoto wetu sisi hapa Marekani au tunaweza tukasema wote wote hata na wewe okay, naweza nikasema watu
Watoto wenu nyinyi. Ndio nasema watoto wenu nyinyi. Okay. Sisi watoto wenu ndio. Ndio.
naweza nikasema watoto wa Kimarekani wanalelewa kimayai sana. Unanielewa? Yaani kudekezwa sana. Hiyo ndo hasara moja. Unajua nilikutana na mtoto mmoja, hapana, hakukuwa Mwafrika, alikuwa mzungu.
Ndio.
Mama yake anamwambia aache fujo, akamwambia shut up. Mama mtu akashindwa kufanya kitu chochote. Huwezi ukampiga mtoto Marekani. Umpige mtoto Marekani unaletewa kesi.
Sasa tukiangalia namna na unajua katika kuna stage mbili katika mfumo wa maisha zinazomsaidia anapokuwa mtu mzima, anakuwa mtu bora au anakuwa mtu ambaye amepungukiwa.
Kabisa.
Na wataalamu wengi wanasema ya kwamba usipomwandaa mtoto bado akingali, kwanza anaanza kusema mtoto anaanza kulelewa kingali tumboni, lakini anapozaliwa tena anahitaji malezi.
Yeah. Yaani mtoto unavyomkuza ndo anavyokuwa hivyo hivyo yani.
Ndio. Okay. Lakini wanakuja kusema kwamba anapofikia katika umri wa ujana, kwenye ujana sasa ndo kwenye maamuzi, anatoboa maisha au atoboe.
Hapo. Au anafeli.
Sasa tukiona hasara ipo, je, ipo kwenye utoto tu?
Hapana.
Ndio.
Mimi nafikiri wazazi pia nao wanachangia.
Ndio.
Kama nilivyosema, mtoto jinsi unavyomkuza au jinsi unavyomlea ndo anavyokuwa.
Ndio.
Kama kwa mfano tuseme mimi nina watoto wawili au mimi na rafiki yangu tuna watoto, alafu mtoto wa rafiki yangu kila jioni mamake anamwambia soma kitabu au kaa chini tuongee, yani wanakuwa wanajenga ule ukaribu.
Ndio. Ndio.
Alafu mimi mtoto wangu kila jioni, nenda kaoge ulale. Kila jioni nenda kaoge ulale. Unafikiri pale wakishakuja kuwa wakubwa, bila kusema mtoto fulani, mtu fulani alikuzwa hivi na huyu alikuzwa hivi, ukilinganisha tu maisha yake, we mwenyewe unaweza ukajua kwamba huyu alilelewa tofauti na huyu.
Na tukiangalia sasa kwa watu wazima, hasara kwa watu wazima nayo ni ipi?
Ya hasara ya
Kwa watu wazima kuwepo nchini Marekani.
oh, yani kwa mfano mimi mtu mzima nipo hapa Marekani, unaweza ukazembea Marekani.
Yeah.
Ukisema kwa mfano sitaki kufanya kazi, okay, nitakuwa homeless, nisimame tu pale barabarani wanipe hela. Okay, nikikosa chakula kuna shelter, hizo wanaita shelter kwa watu ambao hawafanyi kazi, hawana sehemu za kulala, hawana chakula, unaenda wanakupa chakula, unalala, kesho asubuhi unaamka, unaendelea na kazi zako. Na hasara pia hapa Marekani unaweza ukahangaika sana kama una kazi. Unahangaika sana. Kwa sababu gani? Nyumbani Afrika unaweza ukasema ngoja niende kwa shangazi au niende kwa mjomba. Hapa vya kwa shangazi kwa mjomba hakunaga. Shangazi yuko busy anafanya kazi, mjomba yuko busy anafanya kazi. Utaenda uende kwa nani? Au unakuta ndugu mmoja anaishi hapa, mwingine anaishi Kentucky, mwingine anaishi sijui Buffalo. Hakuna ile ukaribu au ujirani ya undugu, ile yani society hakuna.
Na tukiangalia asilimia kubwa, watu wengi wanapofika nchini Marekani Kwa nini inapelekea walio wengi, mfano ilikuwa ndoa kuachana, kutengana au kumsaliti akaenda kwa mwingine? Hii inatokana na nini hasa kama kwa utafiti wenu? Maana wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wanazunguka sana kwenye nyumba za watu na kujua taarifa mbalimbali, mashida kama ulivyosema una sehemu nyingi za kufanya. Hii inapelekea nini watu kama bado anakuja baada ya miezi kadhaa, wiki au mwaka, unaona wale watu sio kama walivyokuja awali, wanakuwa na tofauti kabisa.
Kwa hilo mimi siwezi nikatoa jibu langu mimi mwenyewe kwa sababu hiyo ni issue ambayo ni personal kabisa, kwa sababu kipindi wale watu wanaoana mimi sikuwepo, sijajua mahusiano yao walijengea kuhusu kitu gani.
Ndio. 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 Wao zani kama kuwa ameishi katika maisha duni, sasa leo amekuja.
Dhiki pia inachangia kweli kabisa.
Ndio.
Kama ulikuwa unaishi maisha ya dhiki, alafu ukaja ukatengeneza $200, $300, $500, ukajiona kwamba sasa hivi mimi ndo mie. Hivyo vinatokeaga, lakini ndo maana nikasema siwezi nikasema kwamba kwa sababu ya fulani fulani fulani, kwa sababu kila mtu wakati wanatengeneza mahusiano yao walikuwa wametengenezea kuhusu kitu fulani au juu ya kitu fulani ambapo mimi sikuwepo. Kwa hiyo siwezi nikajibia jibu ambalo kusema kwamba ndo sahihi ambalo linafanyisha hao watu wawe wanaachana. Unaona? Lakini dhiki inaweza ikawa ni moja la vitu ambavyo vinasababisha watu waachane, kwa sababu kama, sorry, go ahead.
Basi okay. Basi jaribu kuongea na niseme wadada na akina mama ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wanatarajia kuwa kwenye ndoa, ongea kwanza nao, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa kwenye mpango hiyo sasa ya kuachana.
Mimi sasa sijaolewa. Tena nini tena ndo niongee kuhusu ndoa?
Kwani wewe hauvuti sigara, mvuta sigara aweza akakushauri?
Anaweza.
Yes. Haijali ushauri hauna umri.
Okay. Ningependa kusema okay, poa. Naweza nikashauri kwa sababu okay, sawa tu, hakuna shida. Muwe wavumilivu.
Waambie kule sio wewe.
Nakwambia na wewe. Sisi kama wakina dada, na kitu ambacho kinasaidia sana mahusiano, kukuza mahusiano yawe mahusiano bora, kwanza ni uvumilivu.
Ndio. Ndio.
Pili ni kujua thamani. Yaani sio thamani ile ya kifedha, kujua thamani ya ule mtu ambaye uliokuwa naye na thamani ya mahusiano yenu.
Ndio.
Unaona? Kama unamheshimu mtu wako, unajua thamani yake kama mtu, sio ile tajiri sio tajiri, hapana, thamani ya utu kama utu, inakuwa inapeleka mahusiano mbali sana.
Ndio.
Unaona hata mwanaume anakuwa anafikia kile kiwango cha kusema huyu mwanamke sitaweza kumpata mwanamke ambaye ananithamini jinsi huyu mwanamke ananithamini. Kwa hiyo inakuwa muhimu sana. Na kitu chengine ambacho wewe hupendi ufanyiwe, usimfanyie mwenzako.
Ndio.
Kama utamfanyia mwanaume visa na yeye atakufanyia visa, hautapenda. Unaona? Kwa hiyo ni kuheshimiana, muwe wavumilivu. Mnaweza leo mkawa mmetoka chini, kesho mkafika mbali kabisa. Ni uvumilivu tu, na cha zaidi mumweke Mungu mbele. Kama Muislamu, Mkristo, mahusiano yoyote ambayo hayajawekwa mbele ya Mungu au ambayo hayana Mungu, sidhanigi kama yanafikaga mbali.
Na kwa wanaume au vijana, mimi Swage, tuambie sasa.
Mwache tamaa. Wanawake wazuri wanazaliwa kila siku, na kila utakapotoka nje unaweza ukakuta mzuri zaidi ya yule uliokuwa naye ndani, na yule wa nje uliokutana naye ukivuka tena barabara utakutana na mzuri zaidi ya yule uliyevuka barabara pale.
Ndio. Ndio.
Ila kama unakuwa unasema, yani unakuwa unasema nashukuru Mungu, nimeridhika na nilichokuwa nacho ndani, hivyo tu inatosha. Wanawake wanakuwaga wavumilivu sana na wanaweza wakakupeleka mbali sana. Unajua wanawake ndio wanakuwaga kichwa cha yeah.
Peponi?
Ukipata mwanamke ambaye anakuombea Mungu kila siku, wewe hauna habari. Hata ufanye madhambi namna gani, ukifa hapo unajikuta huko peponi, hujui umefikaje.
Nina mchina ambaye ninafanya naye shughuli kwenye kampuni moja. Ana miaka kama 32 na 3 hivi. Nikamuuliza kwamba kuna siku tulikuwa tunaongea, sasa ndo maana kwenye nani, kwenye eneo letu tunafanya kazi watu watano. Sasa kuna wanawake wawili na wanaume watatu. Sasa katikati wanawake wote wawili wameshaolewa, kila mtu ana ndoa yake. Kwa hao wanaume kuna mmoja ndo alishaoa. Kuna mimi single wa miaka 20 na kuna yeye single wa miaka 30 kama na 4 hivi. Nikajaribu kumuuliza kwa nini hujafanya maamuzi ya kuwa anafanya, Nikiwa na huyu, baada ya muda namuona mwingine mpya.
Sasa si unaona?
Sasa huyo hivyo atafanya maamuzi kweli kweli?
Ni hiyo. Hapana, hiyo ni tamaa, na kama nilivyokuambia, duniani kila siku wanawake wazuri wanazaliwa, na kila utakavyopita unakutana na mwanamke mzuri. Kama hujaridhika, kwa mfano hizi iPhone hizi, unaona iPhone walianza kama iPhone ngapi?
Ndio.
Ni iPhone sijui 5 hivi.
Kama 5, kama 4.
Ehe, mtu aliyekuwa na iPhone 5 akisema kwamba yani ili mradi naweza nikampigia mtu simu, nika text, nikafanya mambo yangu hivi, basi inatosha. iPhone 5 nakaa nayo sasa hivi. Je, na ule mwingine ambaye oh, iPhone 5 hapana, imetoka nyingine 6, wacha nikanunue 6, imetoka 7, tuko kwenye 13 sasa hivi. Unafikiri yule aliye save pesa zake akasema nimeridhika na yangu iPhone 5 nini 5 na huyu mwenye iPhone 13, nani ambaye anaweza akafika mbali na pesa?
Aliyeridhika.
Sasa ndo hivyo, maisha ni kuridhika, kila kitu ukifanyacho.
Ndio. Sasa wanaume wapya wazali kila siku au wazuri?
Pia na wanawake ndo hivyo, ila yes, ndo maana nasema wapo, lakini sisi wanawake tunakuaga wavumilivu.
Wanaume.
Ushawahi kuona kuna mwanamke mzuri alafu anatoka na jamaa, yani huwezi ukamwangalia mara mbili, unamwangalia unasema we na we hamuendani bwana, hamuendani kabisa, yani jamaa anatisha.
Ah, huyu hapa ni soda lakini ana mfuniko wa chupa la maji.
Ehe, huyu mwingine huyu la maji, hawaendani.
Hawaendani.
Yani unakuta yani dada ni mzuri alafu mwanaume yani ninja, mwanaume yani hatari.
Ndio. Sasa wanasema kuna mmoja jamaa anasema wanawake hawaangaliagi uzuri wa, ila sisi tunaangalia
Sasa ndo maana nakwambia nyinyi wanaume ndo mnakuwa na tamaa sana, wanawake tuna uvumilivu sana, tunaridhikaga tu.
ninyi kazi yenu mlipewa kupenda, sisi wengine tulipewa tu. Nyinyi mupo kwa sababu yetu.
Kuna moto mjue,
Lakini nyinyi mupo kwa sababu yetu.
lakini sasa nyinyi sio sababu ambazo mnazoziendekeza.
Anasema hivi, nyinyi mupo kwa sababu yetu. Yaani mmekuwepo ili kwa ajili ya sisi.
Tuliumbwa kuwasaidia, sio kwa sababu yenu.
Kwa sababu ye.
Tuliumbwa kuwasaidia.
Wanaume hapa wakiamua ya kwamba wachukue nyama ambazo wachukue mifupa yao, mtakuwepo.
Wachukue sasa kama vitaweza kurudi.
Hawajapenda tu, lakini huko mbele wakipenda tu watarudi.
Wachukue kama vitaweza kurudi.
Okay, na twende kwenye hatua ya tatu.